Kwa muda, eh? Si afadhali kitu ikatwe tu, hakuna effect yoyote ambayo itakuaffect. Please my people, it is not bad to be circumcised. It's very nice to be circumcised. Ndio hii story, hata watu wengine wanasema sijui Wajaluo ni wajinga, wajatairi, lakini wenye walifanya ile kitendo pale Kasarani ni wajinga sana. Ndio na maana nilikuwa na guess hawa watu hawakutahiri wenye walikuwa wanafanya kitendo kwa huko Kasarani. So
Bro, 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 najua unatangaza Wajaluo hawakatwe watairi, lakini sasa pale umegusia ambao sasa uko na propaganda, uko na ujinga ni hivi. Kasarani, wewe uko huko pale Rift Valley, hujui Kasarani sawa? Kibet, Kasarani nani una blame kwa kitokeo ilitokea Kasarani? Una blame Wajaluo, una blame management ya serikali. Bro, before nianze kukutukana, wacha nikueleze. Serikali walijua Raila Amolo Odinga anakuja, wakasema Raila Amolo Odinga akifika Kenya o airport ataenda kuangaliwa wapi? Bunge. Bunge watu wakajaa, wakabadilisha hiyo mawazo, wakaona bunge itavunjwa, wakapeleka Kasarani. Kama polisi management yao, security yao iko sawa, wangefika Kasarani na majeshi na GSU, wapange line, wapange watu, watu wakae na imani wakingoja mwili. Hao hawakufanya hivyo, watu wakajaa Kasarani, wakaja mpaka kwa kiwanja, watu bado wanakuja na gari kutoka airport na bado wako wengi. So njia polisi alitumia njia ya nguvu kutoa watu, kutupa tear gas na kuua watu. So una blame Wajaluo kujaza Kasarani, au una blame polisi kushutu watu na tear gas? Bro, nyinyi umekatwa, nyinyi umetahiri, kwani hauna akili? Umekatwa, umetahiri, mbona hauna akili wewe? Vitu unaongea haingii akili. Wale ambao wamekatwa umetahiri wanaongea bila unaongea hivi. Wale ambao wametahiri ambao wako na akili wanaongea hivi. Kama uko na tahiri, kama kutahiri ndio unapea watu akili, kwa nini nyinyi Afrika wote unaenda kwa wazungu ambao hujatahiri? Kama kutahiri ndio unapea watu akili, kwa nini wazungu ndio superpower na hujatahiri? Kama akili inakupea watu akili, kwa nini uko maskini? Kama akili inapea watu kutahiri inapea watu kila kitu, kwa nini uko shago? Na tena naona tu Wajaluo ndio nasema watahiri, watahiri. Kwani waambie wazungu pia watahiri? Na madada zenyu wote mmeoa wazungu. Kwa nini waambie watu Turkana watahiri na ni jirani yenyu? Kwa nini waambie Teso watahiri na jirani yenyu? Nyinyi unajuanga tu kutahiri. Yaani Wakale na Kikuyu ndio wanajuanga muhimu ya kutahiri sana. Unajua kutokana watu na kutahiri. Masai yametahiriwa hapa, sisikia wakitukana watu na kutahiri. Wakamba wako hapa wametahiri, sikia wakitukana watu kwa mambo ya kutahiri. Eh? Na watu wengi na Somalia wako hapa. Waluhya pia siku hizi imeingia mambo ya kutukana watu kutahiri. Mimi nataka kuuliza, mama yako amekatwa kilembe? Na kama kutahiri ni muhimu na wewe ni Mkristo, nisomee Galatia. Galatia, nisomee Galatia 5:14. Nisikie kutahiri namaanisha nini?
Wajaluo wenzangu nawapenda sana, sasa nadharau nyinyi, nawapenda sana lakini nataka mutairi ndio ikuwe kitu mzuri. So William Ruto unipe nikuwe CS wa circumcision katika Kenya hii. Halo, nataka niambie Wajaluo wenzangu ya kwamba kutahiri si kitu uchungu, ni kitu ya dakika 2 peke yake, umemaliza kazi. Kuna Mjaluo amenipigia simu akaniambia anaogopa kwa sababu ni uchungu. Tafadhali my brother, si uchungu, dakika 2 kazi imeisha, na unaanza kukula tu polepole, unapona polepole, na hiyo maneno inaisha, kuliko bebe nguo zenye kuna uchafu kwa muda, eh? Si afadhali kitu ikatwe tu, hakuna effect yoyote ambayo itakuaffect. Please my people, it is not bad to be circumcised. It's very nice to be circumcised. Ndio hii story.